Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha 2022/2023 taasisi 732 kati ya 864 sawa na asilimia 84 ziliwasilisha mipango ya ununuzi ya mwaka kwenye mfumo wa TANEPS. Uchambuzi unaonyesha kuwa kiasi cha shilingi trilioni 23.84 zilipangwa kutumika katika ununuzi wa umma. Aidha, jumla ya taasisi 132 hazikuwasilisha mipango ya ununuzi na hivyo hazikutumia mfumo wa ununuzi wa NeST, I mean wa TANEPS. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha 2022/2023 mamlaka ilifanya ukaguzi kwa taasisi nunuzi 180 ukihusisha wizara, idara za serikali zinazojitegemea na wakala wa serikali, tawala za mikoa na serikali za mitaa na mashirika ya umma. Maoni ya ukaguzi yanaonyesha kuwa kati ya taasisi nunuzi 180 zilizokaguliwa, taasisi 28 zilikuwa na matokeo ya kuridhisha, taasisi 109 zilikuwa na matokeo ya wastani na taasisi 43 zilikuwa na matokeo hafifu. Kati ya taasisi 43 zilizopata matokeo hafifu, taasisi 28 zilikuwa kwenye kundi la tawala za mikoa na serikali za mitaa, taasisi 8 zilikuwa kwenye kundi la mashirika ya umma na taasisi 7 zilikuwa kwenye kundi la wizara, idara za serikali zinazojitegemea na wakala wa serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha 2022/2023 mamlaka ilifanya uchunguzi na ukaguzi maalum kwa taasisi 12. Matokeo yanaonyesha kuwa serikali ilipata hasara ya jumla ya shilingi bilioni 8.77 kutokana na ukosefu wa uwajibikaji, ufanisi, uwazi na uadilifu kwenye taasisi zilizokaguliwa na kuchunguzwa. Aidha, serikali iliokoa fedha za umma zenye thamani ya shilingi bilioni 2.26. Fedha hii ilitokana na kurejeshwa kwa malipo ya awali, kodi ya ongezeko la thamani na kuzuia kwa malipo yaliyokiuka utekelezaji wa mikataba. Mheshimiwa mgeni rasmi, matokeo muhimu katika uchunguzi, na ukaguzi maalum ni pamoja na kutoa zabuni zenye thamani ya shilingi bilioni 485 kwa wazabuni wasio na sifa, tathmini isiyo ya haki ya zabuni zenye thamani ya shilingi bilioni 366.07, kutokuwepo kwa ushindani katika ununuzi wa umma wenye thamani ya shilingi bilioni 209.98, ununuzi wa bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 5.07 bila kuomba stakabadhi za EFD, ununuzi wenye thamani ya shilingi bilioni 661.68 kwa stakabadhi za EFD za kugushi, na usimamizi mbovu wa mikataba ya ujenzi yenye thamani ya shilingi bilioni 8.8 uliosababishwa kuchelewa na kutokamilika kwa miradi. Katika kushughulikia matokeo ya ukaguzi yaliyotajwa hapo juu, mamlaka ilitoa mapendekezo mbalimbali kwa taasisi nunuzi husika ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua za kinidhamu kwa watumishi waliohusika na mchakato wa ununuzi na kufanya maboresho katika michakato ya ununuzi kutokana na upungufu uliobainishwa kwa lengo la kuongeza uwazi na ufanisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yaliyoainishwa, mamlaka ilikumbana na changamoto mbalimbali katika kutekeleza majukumu yake. Changamoto hizo ni pamoja na upungufu wa rasilimali watu, upungufu wa bajeti, taasisi nunuzi kutokutumia mfumo wa kielektroniki wa ununuzi wa umma Na usimamizi usioridhisha wa utekelezwaji wa mikataba ya ununuzi. Hatua za kukabiliana na changamoto hizo ni pamoja na kuendelea na ujenzi wa mfumo mpya wa electronic wa ununuzi wa umma, kushirikiana na Wizara ya Fedha katika kukamilisha mswada wa sheria ya ununuzi wa umma na masuala mengine ambayo yatafanikisha utekelezaji wa shughuli za mamlaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, ninayo heshima kukukabidhi: moja, ripoti ya tathmini ya utendaji katika ununuzi wa umma kwa mwaka wa fedha 2022/2023, ripoti ya ukaguzi wa ununuzi wa umma kwa wizara, idara zinazojitegemea na wakala za serikali kwa mwaka wa fedha 2022/2023, ripoti ya ukaguzi wa ununuzi wa umma kwa tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha 2022/2023, ripoti ya ukaguzi wa ununuzi wa umma kwa mashirika ya umma kwa mwaka wa fedha 2023 2022/23 na ripoti ya uchunguzi na ukaguzi maalum wa ununuzi wa umma kwa mwaka 2022/2023.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.